Hii nimtambue mchungaji Eliyewaha Msuya ambaye alikuwa mchungaji kipindi hicho wakati wanajenga, na uongozi ni kupokezana vijiti. Nimtambue mchungaji aliyemalizia na kuendelea, mchungaji Antwija Msuya. Asante sana mama, pamoja na baraza la wazee na wengine wote ambao walihusika katika kazi ya kujenga hii. Sababu askofu, samahani, huwa unaniitaita mseminari, sasa inabidi wakati mwingine nidhihirishe kwamba unayosema ni kweli. Nimekumbuka hadithi ya Elisha, nabii Elisha, ambaye mtumishi wake mmoja aliyekuwa akiambatana naye kila mahali alifariki. Sasa alipofariki, kumbe alikuwa anadaiwa madeni. Wale wanaomdai wakaenda nyumbani kwake, wakamwona mama yule mjane, wakamwambia, huyu mtoto wako huyu tunamchukua aende akazalishe huko utumwa ili madeni ya baba yake yalipwe. Kama kawaida ya kina mama, ulumulukairaha, si ndio? Yaani kile kitu kinachokata hapa, mama akiamua tunachukua mtoto tumpeleke kwenye utumwa. Yule mama akaondoka akaenda kwa Elisha akamwambia, bwana, yule mtumishi wako bwana, kumbe aliacha madeni, amefariki, ametuacha sisi. Sasa wanaomdai wamekuja kuchukua mtoto. Elisha akamwambia, sasa wewe una nini hapo kwa ajili ya kulipa deni? Akamwambia, sina hata kitu kimoja. Kweli huna hata kitu kimoja? Akamwambia, na chupa moja tu ya kuweka mafuta. Akaambiwa ilete, akaileta. Akamwambia hapana, nenda katafute zingine, kaazime huko. Akakusanya chupa nyingi tupu ambazo hazina kitu. Baada ya hapo kilichofuata ni muujiza, zile chupa zote zikajaa mafuta, akauza, akalipa deni. Tunapoweka miundombinu yetu tuwekeni kwa wingi. Yule mama alikuwa na kachupa kake kamoja kasingetosha kulipa deni. Kwa hiyo kwa nyinyi kujenga jengo hili mliweka chupa tupu, Jennifer akaja akajaza mafuta. Sasa mambo yanakwenda, si ndio? Kwa hiyo sharika zingine tuko hapa, wakuu wa majimbo wako hapa na kutambua mkuu wangu wa jimbo la Magharibi mchungaji Mchongu, mchungaji Mbonea Mkwangavu, mchungaji wa mkuu wa jimbo la Tambarare, pamoja na wengine wote walioko hapa, lakini na viongozi wa taasisi zingine za dini na za kijamii. Tunapoweka miundombinu yetu, hebu tuwekeni kwa wingi. Ukiweka kwa wingi, basi mafuta yatakuja yafanyeje? Wakina Jennifer watakuja wajaze. Hebu usharika mmoja au msikiti mmoja au taasisi yoyote, hebu jengeni jengo zuri kabisa la maabara ya kupimia afya. Watakuja watu wataweka microscope, wataweka hivi na vipimo vya pressure, tutapata maabara. Unapima afya kwanza, wakati unaenda hospitali umeshajua unaumwa nini na kadhalika na kadhalika. Hilo ni la pili, weka tiki. La tatu, Mwanga. Mheshimiwa Waziri, wilaya hii ya Mwanga, waanzilishi wa wilaya hii walitambua kwamba sisi hatuna madini, hatuna mashamba makubwa ya kulima, mambo yetu ndio kama hivi, tunachonga mlima, tunajenga nyumba. Wakasema kwa vile hatuna hivyo vitu vya kwenda kuuza, basi sisi tuzalishe brains, Kipare wanaita kariongo, tuzalishe vichwa. Tuzalishe nini? Kariongo. Ndio maana Mwanga tukawa wa kwanza kujenga shule za kata Tanzania nzima, wengine walikuja kujifunza hapa. Tukafanya hiyo kazi. Maktaba kama hizi pale Kifula ilianza moja, lakini ilikuwa zaidi na magazeti. Hapo katikati tukayumba, zikapotea kabisa. Sasa mimi namshukuru sana Jennifer kwamba pamoja na kwamba alikuwa hajazaliwa wakati tunaweka resolution hii kwamba sisi tutakuwa tunauza brains, tuna export brains inakwenda huko na huko, alikuwa hajazaliwa, lakini ameiishi ndoto hiyo na kuturudisha kule tulikotoka, kwamba lazima tutengeneze brains. Sio tu kwamba watoto wamalize shule waende huko na huko, lakini wamalize wakiwa wana kitu kichwani. Na wazee wetu wanapostaafu, ili afya zao za akili ziende vizuri, pia wapate mahali pa kusoma. Kwa hiyo Jennifer, tunakushukuru sana kwa hili. Ameturudisha kule ambako tulikuwa tumedhamiria